Haiwezekani ukawa umeokoka na unampenda Yesu kabisa, adui shetani akamesi na maisha yako. Haiwezekani kabisa unasimama, adui shetani akuvukisha kichwa. Haiwezekani umeokoka kabisa, adui anachezea kazi ya mikono yako. Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa nini adui acheze na uchumi? Watu wengine hawajajua inapokuja swala la vita au swala la upingamizi kwa ulimwengu wa roho, kuna pingamizi ya namna mbili. Kuna pingamizi ya nje na kuna pingamizi ya ndani. Watu wengi wanapigwa na vita ya ndani. Vita ya ndani na vita ya nje. Vita ya nje ni vita gani? Ni vita ambayo watu wanakuonea wivu. Wanakuonea wivu. Kwa nini anafanya biashara anafanikiwa? Kwa hao wachawi wakisha kuonea wivu wanasema hastahili kufanya biashara akafanikiwa. Au unashinda nawe na umoja. Utashangaa usiku umelala, wanakuja kuzunguka pale kwenye duka lako, wanaacha madawa, wanaacha chochote, unashangaa wateja walikuwa wanakuja ghafla wanakata. Hiyo ni vita ya nje. Adui anatumia mawakala wake, wachawi, waganga, wasoma nyota, wanga, wakisha anafanya uharibifu kwenye maisha yako. Hiyo ni vita ya nje. Lakini kuna vita ya ndani pia. Unashangaa roho za familia, roho za kwenu zinapambana na wewe. Haujaribu kuinua kichwa, roho za kwenu zinapambana na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo watu wengi wamekwama. Mwani kuonesha maandiko. Kitabu cha Mwanzo. Rakasikataya. Kitabu cha Mwanzo nadhani sura 12. Mungu alipomwita Abraham alimwambiaje?
Mstari
Wa kwanza na wa pili.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili.
nami nitakufanya wewe
Baada ya kuwa umetoka, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Kwa nini Abrahamu anahamishwa nchi? Kwa sababu kuna miungu ya nchi ilikuwa inampinga Abrahamu. Kuna mahali, kuna miungu ya maeneo, kuna nguvu za giza kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hata ukijaribu kufanya namna gani, utashangaa anga la pale limetanda, anga limetanda, hakuna mtu anatoboa. Hiyo ni miungu ya maeneo. Kwa naambia toka wewe katika nchi yako. Ni kwa kwenye nchi anakaa Abrahamu, ile nchi ilikuwa ni nchi Uru wa Kaldayo ya abudu miungu. Kwa anga la Uru limetanda. Hapa anamwambia na jamaa zako. Hii ilikuwa ni anamwambia, anamtoa, anamhamisha kwenye miungu ya ukoo ya jamaa zake. Kwa watu wengine anakwama kwa sababu background inavuta. Una maana utashangaa ukilala unaota kijijini kwenu kabisa, unalima shamba. Wewe ushahamia Mwanza, unafanya kazi supermarket. Ukilala unashangaa kabisa una jembe huko shambani kwenu, unalima nyumbani kwenu kwenye shamba. Imekuwaje niko Mwanza alafu nikilala naota niko kijijini kwetu? Na tayari kuna miungu ya nyumbani kwenu inaita bado. Sema mimi kama naelewa. Na watu wengi hawaelewi. Analala na enjoy. Unajua nimeota niko nyumbani kwetu kijijini nalima shamba. Ukulima umesha usahau miaka mingi. Wewe ni afisa kilimo au ni bwana shamba? Wewe ni bibi shamba? Ushahamia mjini hapa, una maisha yako ni afisa mahali fulani. Na hiyo unashangaa ukiona wote kijijini kwenu unafanya kazi. Hii ni miungu ya jamaa zenu inaita na yenyewe inakamata maisha yako. Kwa hiyo ukijaribu ile miungu na yenyewe inazidi kukamata, inaita, inatamani kurudisha kijijini kwenu. Kwa kimwili tunakuona huko Mwanza, lakini kiroho huko kijijini. Kimwili tunakuona huko hapa ni mtu wa town, unajua maisha ya town na mitaa yote ya town, lakini kiroho ni mtu wa village. Sema mimi kama unanielewa. Kimwili Tunakuona uko Dar es Salaam unafanya biashara Kariakoo, lakini kiroho huko Koromije, huko Tunduma. Na wengine wameshaenda ng'ambo kabisa, yamkini kwa Uingereza kabisa. Kwa kimwili tunakuona Uingereza, lakini kiroho, kimwili kabisa huko Uingereza, kiroho Kandalamba. Na wewe unaenjoy, haujui kabisa. Haujui ya kwamba unahitaji kusimama. Sikiliza, maandiko yanasema ya kwamba hauwezi ukaingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu ukamchukua vitu vyake. Lazima kwanza umzidi nguvu, mteke na kumnyang'anya silaha. Kwa ili adui aachie, lazima tuseme kwa nguvu ya urejesho, not by might, not by power, but by my spirit, say the Lord. Si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi.